Ni nje ya Benjamin Mkapa, hali imekuwa kubwa, watu mashabiki wanazidi kuingia ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa, wanatamani kuweza kushuhudia dabi, miongoni mwa mechi ambayo inashika hisia za watu wengi.
Okay, mzee Utopolo. Watu wanajiuliza kwa nini umekuja umevaa Pampers. Bwana, jamaa tumepokea tangia walivyoleta vile vitoto vyao vile. Sasa sitatamka mimi hapa. Wao wenyewe wanatamka nasema wao sisi wazee wana watoto. Sasa siku zote mtoto bwana, angalia unavyokwenda kucheza naye. Anaweza kukutoa mkononi wakati umempakata. Sasa kwa sababu unakwenda kucheza naye saa 1 mpaka saa 3, sasa mimi kuogopa mtoto asimchafue. Nikaona bora nichukue Pampers ndio nikawavisha.
Maana kuna Simba wanajinyea
Si watoto. Sasa kwani mtoto kazi yake nini? Mtoto kazi yake kujinyea. Sasa kwa sababu naogopa akamchafua, nikaona bora nimbebe Pampers kabisa. Kwa hiyo mimi sasa nilipokuita huku, hiyo nikiingia huko ndani namkamata Debora namvalisha, namkamata Mtara namvalisha. Kwa hiyo hizi Pampers waje kwenda kuwavalisha hivi vitoto vidogo. Kwa hiyo hii ya kwenda kuwachangamsha ubongo, yaani ukizungumzia watu ambao mpaka sasa hivi fuse kichwani zinalegea, watoto wa Modi, kwa sababu haiwezekani Maneno na mkataba mwisho wa siku anatambulisha wachezaji, huyo ambaye mwenye mkataba tangia ametoka naye huko, mnashindwa kumtambulisha. Kwa hiyo hawa sasa baada ya kuwaona zile tano, inaonekana fuse kama saba kichwani zimewalegea, na ndio maana sasa wako kama hawa, ukikuta unamchangamsha wewe. Unaona bwana? Kwa sasa hawa watoto hawa ukisikia mwana kumtafuta mwana kuipata Watoto wa Modi, watoto wa Modi hawa.
watoto wa nani? Nini nani?
Modi sio cha kubanga yule ambaye wanamuita si bosi wao, anamfukuza Mangungu anabaki peke yake. Alafu Mangungu huyu nani Modi naye wao anatoka kwenye matukio tu. Aliondokaga, akaja karudi baada ya kuchukua zile hela za robo finali za klabu bingwa. Baada hapo akatoka tena. Akaja kurudi juzi baada mtoto Modi kuisha robo finali kwa nini? Baada ya ligi kuisha kulikuwa kuna ile mshindi wa tatu. Ametoka tena. Hivi tumemwona kaja na dada yake hapa, dada yake kabeba mkoba. Amekuja kuchukua mapato ya mlangoni. Ona bosi huyu ni cha kubanga, ndio maana muitega anaitwa Modi.
Story na hili unakwenda na kucheza na aina ya timu ambayo hamjaifahamu inacheza kwenye falsafa ipi ama mfumo upi kwa ujumla, kwa sababu Simba haujaiona inacheza kwa kiwango kipi. Je, hili halikupi attention kuelekea katika mchezo wa saa 1 leo?
Mimi nikiangalia timu yangu nimeifuatilia toka South Africa. Hata siku wiki ya mwananchi tumekuja tu kwa sababu timu tunaipenda, lakini kikosi tulishakiona toka South Africa. Lakini watoto hao hao toka moja tangia wako kule Misri kule, kiukweli walikuwa wanacheza mechi zao za kujificha, walikuwa wanacheza saa 2 asubuhi, walikuwa wanacheza sema madeba bodaboda, walikuwa wanacheza saa 2 asubuhi. Sasa tumekuja kuona Simba leo hapa. Yani hamna mpira bali ni papatu papatu. Sasa hizi papatu papatu hizi wataka kuja kuwaonyesha soka la Tanzania linapigwa pigaje. Baba, kwanza mimi nakuja kuwauliza ngao ya jamii walibebebebebje Mkwakwani Tanga? Yaani kombe Simba ile kombe sasa inategemeana ngao ya jamii alibebebebebje baba.
Tetezi
Ngao ya jamii imedhulumiwa Mkwakwani Tanga mimi. Yaani imedhulumiwa mimi jamani.
Yaani
Jamani, ukiangalia ile mechi kinzuri 45 za kwanza nimemwambia huko goli ile likakataliwa akasema offside. Kipindi cha pili nikamwambia huko akasema offside, goli imekataliwa. Ndio mpaka
serious
baada ya hapo tunakwenda kwenye ile ndio wanasema magoli maisha ya kombolewa kutoka kwa wengine magoli ya penalti. Ndio kwa Mwana kwa kombe na kupiga kwa kwa. Nimesema mechi ile tumedhulumiwa kama Yanga. Sasa zile goli zetu mbili ambazo tumenyima huko kwa Tanga. Sasa tunakuja kuyalipa. Sasa sema Debora, mbona nyinyi mna mambo ya kupotosha potosha jamii nyinyi?
Sasa Fernandes Mavambo
Wakati wanamleta yule mchezaji walisema anaitwa Debora, lakini siku mbili hizi baada ya kuwatekateka kwamba na Debora mtoto wa kike, wamebadilisha kauli sasa, wanasema anaitwa nani? Fernandes. Fernandes ni mjiamini, anacheza Bernabeu kule kwa kina Fernandes kule Marekani, au Uingereza, huyo ndio mjiamini, lakini kwa huyo anaitwa Debora.
Kiingereza Dar es Salaam.
Sasa wewe hivi mfananishe Fernandes anacheza Bernabeu, hivi mfananishe na Debora huyu jamani, kweli jamani, na hii kweli inaingia akilini kweli jamani? Sasa huyu Debora tunamtaka kwa sababu juzi amekutana pipa ya mfuniko, Debora anapata goli, wanapata mchezaji. Sasa nakutegemea kwanza amecheza na nani? Leo anakuja kukutana bingwa ligi, bingwa FA, bingwa michuano Toyota Cup, bingwa wanani wa Safari Lager. Anatokaje tokaje mtoto wa moja kia Mungu? Acha nije nimkarabati.
Usije ukatukimbia
Sema ndugu yangu, mtoto wa moja kunifunga, unaniona mimi? Unaona ni hivyo vibe? Baba mimi sipotei, miwani mitatu, angalia miwani mitatu, akinifunga mtoto mmoja. Wewe achukue nguo zangu hizi zangu zote uondoke nazo. Na atembea kama nilivyozaliwa mpaka Majeni mimi kaka.
mpaka
Nasema unaona mimi? Buti kama hii huwezi nunua. Unaona mabuti kama limetoka kutua na kutupa na kutoa.
Simba
Limetoka South Africa na kombe la Toyota Cup.
Mtoto wa Mudi akinifunga wasawe nguo zangu zote waondoke nazo, natembea kama nilivyozaliwa mpaka majeshi.
Namba ngapi?
Nimesema nikiwa kama rais wa Tanzania, semaji la kutegemea jeshi la Mtumeda, mtoto wa Mudi akinifunga leo anitoe nini? Anitoe nini? Nasema ule nguo wasaule nguo zangu zote, natembea uchi mpaka majeni kutoka Taifa. Hizi Pampers kipindi hicho nitakuwa nishavalisha kina Debora. Mechi saa moja ndio naweza kuvalisha mchezaji mmoja baada ya mwingine. Kwa hiyo mpaka saa 3 wamenifunga, wachukue nguo zangu zote hizo waondoke nazo. Mpaka muda natokaje kwa mpango jamani nini? Anatokaje kwa mpango?
Gamondi anasema mechi ni 50-50, lakini wewe unasema kwamba watoto wa Mudi wanakwenda kujiaishia bana. Wewe unapigana na Mungu wako.
Mtego huo kaka, yeye amezungumza kama kocha, huo mtego huo. Na ndio maana hata ile mechi tarehe 4 ile, ule ni mtego. Tena ile inaweza kusema tumekula mtori, nyama zenyewe leo. Sasa nyama zenyewe tunajiita na nyama. Sasa nyama zenyewe leo.
Baada ya supu hapo.
Baba, nimekwambia hivi, angalia kwanza nilipiga tarehe 4 mpira mpaka umemwagika siku hiyo jamani. Angalia.
Lakini Yanga mna akili nyie, mlivyoona baada ya kuuza tiketi zinadorora, ili mchinje kibudu pale Jangwani.
Tena ni kuhakikishia ndugu zangu, mashabiki na mashabiki Yanga, kuna mashabiki wengi kuliko watoto wa Mudi. Tumejaza uwanja Benjamin Mkapa na shamba la bibi ndani ya siku mbili, wakati mtoto kwa ujaza uwanja Benjamin Mkapa wiki mbili. Kwa hiyo sisi tuko vizuri. Kwanza sisi wakati tunakwenda kula supu, tiketi tayari zilishaisha. Kwa hiyo siku tunakwenda kula supu tayari kwamba uwanja full house. Kwa hiyo watoto wa Mudi hawa nikiangalia vizuri vizuri, wacha pige kelele sasa.
Wakati ilikuwa ukichangia damu unapewa tiketi.
Nimekwambia hivi, siku ile kwanza siku ile tunakwenda ile supu pamoja na kujengea ile damu, kulikuwa hamna tiketi. Mimi kwa upande kama hiyo kuna mshikaji wangu amenunua tiketi. Naingia mtandaoni hamna tiketi. Kwa hiyo watoto wa Mudi hawa ni waongo kweli kweli. Sasa wewe sisi hatuongei sana. Saa moja sio mbali. Saa moja anakwenda kwa kata vilimilimi kaka. Kwani baba, nimevaa jezi yenye ukumbusho.
Hapa ngapi leo?
Mnamo tarehe 5 nilimwamba 5 kitenge.
Umevaa kitenge.
Watu wa Mudi wanaelewi. Angalia Golden Dennis rafiki yangu anaambia kwa kitenge. Wao wametengeneza wale masamba wale wanakwambia hivi, nakuuliza sasa. Okay, wanasema mfano na kitenge. Nakuuliza wewe, wanakuja wageni kwako wako wawili. Mmoja kavaa kitenge, mmoja kaja na kitenge, mmoja kachukua sanda. Unapewa zawadi. Wewe utachukua kipi? Unachukua sasa. Utavaje sanda? Watu wa Mudi wameshona sanda. Sasa zile sanda hata tukawafukie. Msimu uliopita, sawa. Walikujaga na nini? Walikujaga na gereza. Mzunguko wa kwanza 5, mzunguko wa pili 2. Sasa leo wanatengeneza gereza nani sanda. Sasa acha kwamba wewe nikamzike. Kaka achomoke. Yule sana sanda, mimi na kitenge. Sasa sijui nikamzike na sanda yake.
Gani anakupa kujiamini na ukienda ukitaka?
Wachezaji wote, yani tukitajia wachezaji wote, Dube anakukanda, Chama anakukanda, Bareka anakukanda, Aziz anakukanda, Pacome anakukanda, yule Ndafu Williams anakukanda. Waogopi yani. Waogopi. Waogopi. Acha tukamnyeshe. Unaona? Acha kwanza tukamnyeshe kwamba soka linapigwa. Benjamin Mkapa waje waone mauaji ya halaiki. Unakuja kumchushia pira tsunami. Niwaombe mashabiki ambao wapo labda karibu karibu kama Temeke Temeke Mbagala Mbagala. Muda bado mechi saa 1 sasa saa 10 saa 9 hii. Wanawahi. Waje sio unapiga kelele kwenye kibanda. Waje washuhudie mauaji ya halaiki tunavyomgaragaza mnyama. Yaani mnyama huyu leo mpaka saa 3 usiku tutamkumbuka kwa kweli. 5 mara 2 10 kaka hizo.